Asante sana ndugu mwandishi. Mimi ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Walemavu Tanzania, naitwa Hamadi Abdalla Komboza. Leo hii nimebahatika kuja kutembelea wenzangu wajasiriamali wenye ulemavu katika hili jengo ili nione namna gani ambavyo wanaonyesha bidhaa zao ambazo wanazizalisha wao wenyewe. Lakini kwa kweli pia niseme tu kwamba nimetembelea karibu jengo zima na nimeona mambo mazuri ya watu wenye ulemavu, bidhaa ambazo wanazitengeneza wao wenyewe. Kwa kweli watu wenye ulemavu, Mwenyezi Mungu ametujalia maarifa, ametujalia upeo, ametujalia maarifa makubwa tu, na hapa ndio mahali ambapo wanaonyesha bidhaa zao ambazo wanazalisha wao wenyewe. Kikubwa tu niombe serikali kwa ujumla wake, pamoja kwamba najua inafanya mazuri chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha watu wenye ulemavu, ambaye siku zote amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba jamii ya watu wenye ulemavu inakomboka na inajijenga kiuchumi. Kwa hiyo ni serikali tu kuendelea kutuunga mkono watu wenye ulemavu na kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Lakini pia nimetembelea, nimeelezwa humu ndani kwamba kuna changamoto ya kodi ya mapato, kwamba watu wenye ulemavu tunazalisha bidhaa zetu sisi wenyewe, lakini tunatakiwa tushindane na watu ambao wasiokuwa na ulemavu, kitu ambacho siku zote tunasema huwezi kulinganisha mazingira ya mtu mwenye ulemavu na mtu asiye na ulemavu katika kufanya biashara kwa usawa. Kwa hiyo bado tunasisitiza serikali liangalie hili hasa hususan katika suala la kodi za mapato kwa watu wenye ulemavu. Hatukatai kulipa mapato kwa sababu na sisi mapato haya yanaongeza namna gani ya kuweza serikali yetu kuendesha serikali. Maanake mapato ya nchi ndiyo yanayoendesha serikali kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi wenye ulemavu pia tunapaswa kweli kulipa kodi, lakini kodi yetu sisi iwe pungufu, iwe nafuu pale ambapo tunaona kwamba hatuwezi kushindana na watu wazima. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi ambalo serikali inatakiwa ilifanyie kazi kwa namna ya kipekee. Lakini pia liko swala la masoko. Bidhaa ni nzuri zinatengenezwa, lakini wakati mwingine pia zinakosa wapi pa kuweza kuuziwa hizi bidhaa. Kwa vile vile serikali itiangalie hili pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na jasiriamali, lakini vile vile bidhaa hizi lazima ziwe na soko la uhakika. Pale ambapo zikipatikana soko, basi naamini kwamba kile ambacho kinatengenezwa na watu wenye ulemavu basi kitaweza kutoa faida kwa wao na maisha yataendelea kama watu wengine. Kwa hili